Ni mwenyekiti wa baraza madiwani la halmashauri ya wilaya Mtwara hapa mkoani Mtwara, Mheshimiwa Selemani Nampanye ambaye pia ni diwani wa kata Mahurunga, amemtaka mbunge wa jimbo la Mtwara Vijijini Mheshimiwa Shamsia kuhudhuria vikao vya baraza madiwani, kwani kwa muda mrefu hajahudhuria vikao hivyo, hali ambayo ilipelekea madiwani kukosa huduma yake ndani ya baraza hilo. Amezungumza hayo kwenye kikao cha bajeti ambapo baraza hilo limeridhia kupitisha kiasi cha zaidi ya bilioni 30 ya makusanyo ya fedha kwa mwaka wa fedha wa 2024 2025. Selemani Nampanye amechukua nafasi hiyo kumwagiza na kumtaka mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kwenda kuzungumza na mbunge huyo ili aweze kuhudhuria vikao vya baraza, kwani mbunge mwenye pia anatokana na chama cha wananchi CUF. Tukamsikiliza hapa kile ambacho alikizungumza mara baada ya kuhitimisha baraza la maalum la madiwani bajeti kwa mwaka huu 2024 2025.
Nataka nizungumze kwa dakika moja na mwenyekiti wa chama cha wananchi na katibu wake, kwa maana CUF. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwanza nakupongeza kwa namna ya madiwani wetu wanavyofanya uwakilishi wao kwenye baraza. Wako vizuri sana, hawana changamoto yoyote, tunafanya kazi vizuri na tunaelewana vizuri kabisa. Nikupongeze mwenyekiti kwa namna hiyo. Lakini mwenyekiti, kuna changamoto ya mbunge. Nadhani wewe mwenyewe ni mjumbe, mara nyingi unahudhuria mabaraza yetu yote. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwenye mahitaji ya bajeti kama hii, mbunge ni mtu muhimu sana kwa katibu ambaye anamwakilisha mbunge hapa hana mamlaka ya kuzungumza kwa mujibu wa miongozo. Yaani hata jambo akiona yeye hawezi kusema, hata jambo la kuchangia hawezi kuchangia. Tunaamini mbunge ndio sauti kubwa zaidi yetu sisi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi wanazunguka sana kwenye hizi halmashauri za wenzetu hizi. Kiukweli kuna vitu unavikuta alafu wewe unakuta kama mpweke, yaani kana kwamba mimi huyu mtu sina. Yaani unaona kuna miradi mingine mipya kwa wenzio inaendelea, huku kwenu haipo, yaani haipo kwenye ule mgao wa kawaida wa bungeni ule haupo. Ile miradi inapatikana baada ya yeye kukaa na madiwani akajua changamoto zetu sisi. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha CUF, tangia tumeingia madarakani zaidi ya hiki ni kikao kama sio cha 17 ni cha 14. Lakini nakumbuka nilikuwa naye kwenye kikao kimoja na kumaliza. Kwenye vikao vya kamati ya fedha zaidi ya 20 na kitu kama sio 30. Nakumbuka ni kikao kimoja ndio nilikuwa naye na kingine sikuwepo, na hicho ambacho nilikuwa nacho nilikuwa naye hakumaliza. Hivi anabebaje haya majukumu yetu sisi kwenye halmashauri yetu? Yaani anapeleka nini kule? Katibu humo mote yeye msikilizaji tu, yaani haruhusiwi kuongea chochote. Kwa hiyo utakuta kuna hiyo hasara ambayo tunaipata kwenye bajeti. Mbunge ni mtu muhimu kuwepo, kwa sababu yeye mwenye kuyanyanyua haya kwa kwenda kusema kwa mdomo kabla bajeti haijafika. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti wa chama cha CUF, hili jambo la CSR, kama mnakuwa na mbunge ambaye anaguswa na haya mambo ni rahisi, kwa sababu waziri yeye anakutana siku zote, yaani anakutana siku zote wakati wote. Haya ndio ilikuwa kwenye kusema haya kwamba bwana, mimi kwenye jimbo langu tunababaishwa na hili jambo, lakini hili jambo manake kiwanda hiki kiko kwenye halmashauri yangu na kinafanya kazi na unakijua. Haya, nipe habari, hili jambo la CSR likoje? Yaani hili linakaa hili jambo ni jambo rahisi sana kupata majibu kupitia kwa mbunge, kwa sababu yeye anakutana na watu wakati wote. Lakini sisi mbawa zetu tumeruka sana mwisho wilayani. Mkuu wa wilaya yeye atachukua ndio unaona kwenda mkoani. Yaani mimi siwezi kwenda mkoani wala sikuja wilayani kwa maana siruhusiwi. Lakini yeye akichukua jambo hapa anatia kwenye pochi, apiti wilayani, apiti mkoani, moja kwa moja kwa kusemea sisi. Nadhani mwenyekiti wa chama cha CUF kama hapa afika hata kwenye patiko basi afike. Wewe ndio mwenye mamlaka hizi mzee. Yaani mimi nikikosa patiko basi moja, mwenyekiti ananipigia simu kujua kwa nini kwenye patiko basi mimi sikuwahi. Mbunge ni mjumbe kama alivyo madiwani wengine, mbona hao wasipofika unauliza? Haiwezekani dharura tokea tumeanza mabaraza haya, yaani tangia nimekuwa mwenyekiti hapa, dharura za mbunge kila siku. Yaani dharura kila siku, dharura kila siku. Haiwezekani mzee. Simama kuwa mwenyekiti wa chama, uvae mwenyekiti wa chama. Mbunge ni mjumbe kama alivyo kina mzee Mwawa. Mwambie kwamba hicho tunachokifanya sicho, ili baraza karibia la 18 hajafika. Anafanya kazi gani sasa? Uwakilishi wake anachukua kwa nani? Yaani nani anamwambia vitu akaenda kusema huko? Anasema ni nani? Sababu kusema sisi hapa sasa yeye anachukua kwa nani? Maana yake anasimama tu stendi, wananchi mnasemaje? Hapa hatuna choo. Akaenda kusema utaratibu ndio hivyo. Yaani ndio utaratibu wa uwakilishi wao. Yaani mimi niende tu hivi nikasimama hapa, nyinyi mnasemaje? Hatuna choo. Ndio kusema huko. Mimi nasema kwa sababu ya hiki ambacho kinaandikwa.
Na ndio mbunge hiki anakipata, lakini anachokipata hichi ukienda kukagua makablasha haya mbunge hajafungua, na kama amefungua anafungua kakaangu kiokote, ana msaada nayo haya, kwa sababu yeye achangia haya. Tuna faida gani mzee ya kuwa na mbunge ambaye kwenye baraza afiki, na wewe ndio mwenyekiti wake? Una wajibu wa kwenda kuzungumza naye. Yako mambo mzee tunayaona, yako mambo mzee kwenye halmashauri za wenzetu zinafanyika, sisi hatupati. Tangia tumeingia madarakani sisi tumepata barabara za kilomita 1 na kilomita 2 mbili, kama sio kilomita 5 mpaka leo. Ni hizi ambazo tumeweka barabara ya Mkuna, tumeanzia kule na Nguruwe kuja huku, na hii tumeweka hapa kuelekea tu pale imeisha. Mwenyekiti, ziko halmashauri zinakaribia kilomita 10 mpaka sasa, barabara hizo ambazo zinatoka bungeni hizo. Ziko barabara zinakaribia, ziko halmashauri zinakaribia kilomita 10. Ukienda leo na nyamba zaidi ya kilomita 10 zipo pale na wamepata nyingine. Yaani mradi wa TACTIC ule wanapata sawa hapo vijijini. Kuna miradi mingine nje ya box ndio inapatikana, sio pale kwenye ile bunge. Maana nje ya box huwezi kwenda na kitu ambacho hujapata hapa. Mzee tusaidie.
Lakini tumezungumza na mwenyekiti wa chama cha wananchi CUF kwa wilaya ya Mtwara Vijijini, yeye kwa taarifa hizi nini ambacho anakizungumza juu ya sakata hili?
Kwa majina mimi naitwa Hassan Ismaili Mpoja, ndio mwenyekiti wa CUF Mtwara DC. Lililozungumzwa halina mficho, kwa sababu ni kitu ambacho kinazungumzwa kiko bayana, sio kwamba kinakuwa sehemu ya siri, kinafanyika mbele ya kadamnasi ya ujumbe au wale wote waliohusika na masuala mazima katika pale full council. Kweli hilo tatizo la kutokufika lipo, siwezi hilo nikalikanusha, sababu lipo wazi. Nimelipokea katika mazungumzo yake ambayo amezungumza mwenyekiti. Kama chama sisi tuna taratibu zetu, hata kabla yeye kulizungumza, kwa sababu ameshawahi kufika katibu mkuu. Kuna taratibu zetu ndani ya chama zinaendana na protocol ya chama, kwa sababu sisi ukitoka wilayani moja kwa moja ni taifa. Hatuna kwamba tunakwenda mkoa sijui nini. Moja kwa moja taarifa kwangu mimi nikiitoa kwa mwenyekiti wa chama taifa au kwa katibu au wakurugenzi, kutokana na vitengo vyetu tulivyokuwa navyo ndani ya chama. Kwa hivyo hili linazungumziwa. Alifika katibu mkuu hata wiki mbili bado. Nafikiri tulifanya mkutano wa hadhara pale Mtwara mjini, ndani tupokaa katika chama tumeyazungumza, sio yeye tu, hata madiwani nini kwa ujumla kifanyike, kuna tatizo gani, hili linazungumziwa ndani ya chama. Kwa hivyo siwezi nikatolea ufafanuzi kwamba mimi nina maamuzi yako, kwa sababu hili moja kwa moja mimi ninalinyanyua, ninalipeleka juu. Kule juu wao ndio wanashughulika na hili, na yeye tatizo ama kikwazo ni nini. Alafu majibu baraza lingine inshallah basi yatapatikana.
Mheshimiwa Mwenyekiti, nyinyi ni walezi wao waheshimiwa. Sasa mnapokuwa mnakaa
Yeye sisi tunampelekea taarifa. Kwanza taarifa anapewa, kwamba taarifa yeye anapewa. Sisi tukishamuuliza anasema bwana, mimi nishawasiliana na halmashauri. Hata yeye linakuja pale moja kwa moja, mwenyekiti wa halmashauri hajatuletea sisi kwamba huyu mtu, yeye anasema mimi nishatoa taarifa na taarifa zangu zipo huko. Basi sisi kama sisi kuna ripoti zetu ambazo sisi tunaziandaa tunazipeleka kwenye chama, ambazo sisi moja kwa moja kutokana na majibu ya yeye kutupa sisi tunapeleka katika chama. Chama wao ndo wana wajibu makao makuu nini la kuzungumza, na yeye atatoa majibu ambayo sisi moja kwa moja itakuwa tunajua huyu kikwazo chake ni nini.
Tumemtafuta mheshimiwa mbunge kwa njia ya simu na haya yalikuwa na majibu yake.
Kwa sababu ananilalamikia kwa lipi? Sisi wabunge wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, vikao vya baraza vinapokuwepo sisi tunakuwepo, tuko Dodoma. Tunaendelea na vikao vya bunge, na tuliomba mpaka ndani ya bunge kuwa sasa hivi mabaraza haya yanapotaka kuanza na sisi ili wabunge tuweze kuhudhuria, wabadilishe kila kitu tuweze kuhudhuria hivyo vikao vya baraza. Kwa mbunge yoyote wa Tanzania muulize kuhusu hili, atasema. Alafu na kitu kingine sio kweli, mimi niko kwenye kamati ya fedha. Kama niko Mtwara, kamati ya fedha ipo, naingia kwenye kikao cha kamati ya fedha. Na kama nipo Mtwara, basi baraza lipo, naingia kwenye kikao cha baraza. Lakini kama niko Dodoma, baraza lipo, sihudhurii kweli. Sasa hapo nashangaa ananilalamikia kwa upande gani, sijajua. Na mbona mimi ni mchangiaji mzuri ndani ya bunge?
Napata changamoto kwa wananchi, napata changamoto kupitia baraza, kwa sababu nina katibu wangu, katibu wa mbunge. Kama mimi sipo, anaingia kila kikao cha baraza na mrejesho wote ananipa katibu wangu mimi, na hao wanatambua, wanajua. Yaani mimi kama sipo kwenye baraza, nina katibu wangu Mohamed Mfaume Kiokote, anaingia kwenye baraza, mabaraza yote ambayo yamewahi kupita katika jimbo langu, anahudhuria na rejesho napata na mambo yanakwenda.